Mimi siogope risasi, kufa ni kawaida. Hata ningekuwa nyumbani ningekufa tu. Mimi nikufe na niko pigania nchi yangu.
Fika usiku unafanyaje?
Tunampiga hadi akifika usiku, tunapambana tu naye, tunamkimbiza kwa juu hana force ya kupigana na shishi.
Huku kuna mvua na baridi, lakini naona hauvai hata koti.
Hakuna hata na baridi na mvua, tushazoea vyote.
Bado hatuyapoteza, Mwenyezi Mungu anatujalia, tungali tunalindwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa mnafanyaje kupanda panda hii milima? Kwa sababu hata sisi tulichoka kupanda.
Sie tunazoea, nyie mnaishi kukizungu, mlizoea kupata raha, sie tunaishi magumu siku zote. Waona mtoto azaliwe mu hali ya ukimbizi, agomalie mu ukimbizi, yeye atakuwa mwenye kuchoka namna gani? Na siku zote zenye anaishi ni za mateso.
Hawa ni baadhi ya askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walioamua kufa na kupona kuhakikisha wanapigania nchi yao. Kufa kupona, iwe jua, iwe mvua, iwe kuna njaa, iwe kuna jangwa, wako tayari kuipigania nchi yao. Kama unavyoona, huyo ni jenerali anayeongoza kikosi cha askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akielezea magumu na changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia katika mawindo yao ama katika uwanja wa vita. Kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa ni kwamba mnafanyaje, yani mnapokuwa katika vita alafu kuna mvua, kuna baridi na tunaona hamna vitu vizito katika milima hii. Akasema mtu yeyote anayetaka raha ama mtu yeyote ambaye anasikia njaa ni yule ambaye anatarajia kula baadaye. Lakini sisi tuliokulia katika makambi, tuliokulia katika vita, tuliozaliwa tukakuta vita inaendelea, tuliokomalia vita, huwa hatusikii njaa kwa sababu hatujui wala hatuna uhakika wa kwamba kesho tutakula ama kesho tutaamka. Anasema kwamba wakiwa vitani wao kwao ndio sehemu salama, lakini hata wasipokuwa vitani bado watakufa tu, bado watakufa tu. Kwa hiyo wako tayari na hawana shida na wao kuipambania nchi yao, wako tayari. Anasema kwamba mwandishi wa habari alipomuuliza kuhusu mbona ndevu hawezi hata kunyoa ndevu, akasema atanyoa ndevu kwa sababu ya raha gani? Raha gani ambayo anayo? Anasema nyinyi mmekulia na kuzoea maisha ya kizungu, lakini sisi tumekulia maisha ya shida. Nikinyoa ndevu ina maana nitakuwa nimesha furahia. Sasa siwezi kunyoa ndevu kwa sababu bado sina furaha, bado sina amani. Watakuwa na amani, anasema sisi tutakuwa na amani mpaka ile siku ambayo tutaona nchi yetu imekombolewa na tunaishi kwa amani. Hapo ndio sasa tutaishi tukila na kufurahi pamoja na familia zetu. Anasema tumezaa watoto katika vita, tumezaa watoto katika vita, watoto wamekulia katika vita na bado watoto wanaendelea kushuhudia vita. Kwa hiyo tunahakikisha tunapambana, hatutaki hata sentimita moja iweze kunyakuliwa na waasi wa M23. Hayo ni maneno ya jenerali ambaye anaongoza kikosi cha askari cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So niseme nini? Niseme kwamba jeshi ni wito, jeshi ni wito, jeshi ni wito. Na kumekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na comment mbalimbali katika mitandao ya kijamii mara baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa wito kwa wananchi ama vijana ambao wanataka kujiunga na jeshi. Kwa hiyo kumekuwa na maoni tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba vijana waache kielele, wataenda kufa, na wengine wanasema viongozi wao wanawapenda tu vijana, wanapenda vijana waende kwenye vita saa ambayo wanawahitaji ama saa ambayo kuna vita.
Lakini wamewanyima ajira, wamewanyima nafasi za kazi, lakini inapotokea vita wanaona mchango wa vijana. Mimi niseme kwamba unaposema wewe ni kijana ambaye umezaliwa kwenye taifa fulani ama ni mtu ambaye umezaliwa katika nchi fulani, kila kijana na kila mtu yoyote ana jukumu la kupambania nchi yake. Kila kijana, kila mtu yoyote ana jukumu la kupambania uzalendo wa nchi yake. Haijalishi ni nini, haijalishi ni namna gani, haijalishi ni kwa hali gani, kwa sababu sisi tuliozaliwa pia tuna wazazi wetu waliotuzaa, lakini pia sisi tuliozaa tuna watoto wetu ambao tumeshawazaa. Ina maana kama hauwezi kusimama kuweza kupambana, ina maana watoto wako watapata shida, na watapata shida leo tu, watapata shida mpaka vizazi vijavyo. Kwa hiyo sioni kosa la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuita wito vijana waende kupigania nchi yao. Ile ni nchi yao na wanatakiwa kuhakikisha wanapambana kufa na kupona mpaka Wakongomani waweze kupata haki yao. Waweze kupata haki yao. So kamanda ama tuseme jenerali huyu ameendelea kuongea maneno ya uchungu sana, maneno ya uchungu sana. Lakini pia kuna askari mwanadada pale alikuwepo pale chini. Alipoulizwa wakati ameshika mashine, anasema alipoulizwa akasema, wewe kwani hauogopi? Anasema nitaogopa nini? Nitaogopa nini? Mimi nimeamua kupigania nchi yangu na niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Wakamuuliza unakaa huku, upo huku, mvua, baridi. Akasema sisi hatutaki kujua, sisi kazi yetu ni kupambana na adui. Anasema mnakumbana, mwandishi wa habari anamuuliza, anamwambia mnakumbana na hali gani hasa mnapopigana inapofika usiku, inapofika usiku. Anasema hata ikifika usiku, kama adui anatakiwa kupigwa, lazima tuhakikishe tunapambana naye na tunamkimbiza, tunahakikisha kwamba adui anatoweka katika mipaka yetu. Kwa hiyo hayo ni maneno. Kiukweli mimi niseme kwamba jeshi ni wito. Kwanza jeshi ni wito, kupambania nchi yako ni wito. Kuna wale waliozaliwa na kipawa kabisa cha uzalendo. Kuna wale ambao wamezaliwa na kipawa cha uzalendo. Kipawa kabisa cha uzalendo. Yaani anahisi kabisa ukigusa nchi yake, ukigusa rasilimali za nchi yako, ina maana lazima tu watu watareact, watu watasema, lazima tu watu watasema. Na kuna wale ambao wamezaliwa na kipawa cha siasa. Sasa jeshi ni spirit fulani, lazima uwe na roho fulani. Uzalendo lazima uwe na roho fulani ya kuhakikisha kwamba unasema siko tayari kuweza kuona nchi yangu, kuweza kuona rasilimali za nchi yetu zinaporwa na watu ambao hawahusiki na mali zetu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati Rais Felix Tshisekedi ametoa wito kwa vijana nchi nzima. Tumeona pale Uvira vijana wameandamana sana, vijana wameandamana sana na vijana wameitikia sana kujiunga. Na pale Bukavu tumeona mpaka walimu wameacha mambo yao ya ualimu, wameacha kufundisha, wamesema sisi hatutaki, tunataka twende tukapambanie nchi yetu. Kwa hiyo wameacha ajira ya ualimu, wameshika mashine, wameshika bunduki kuhakikisha kwamba wanaenda kupambania nchi yao. Lakini juzi hapo hapo tulisikia jenerali wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alizungumza akasema, hatutaki kuona watu wakikimbia, watu wakienda wakivuka mipaka kwenda Tanzania, kwenda Uganda, kwenda kujificha eti kisa wamekimbia nchi yao. Anasema nitaenda kufunga maboti zote, nitafunga safari za maboti zote, nitafunga safari za watu kusafiri kutoka nje ya nchi yao. Kwa nini wakimbie nchi yao? Tunatakiwa wote kupambana na kuhakikisha tunakomboa nchi yetu. Akaendelea kusema kwamba sisi tunaamini katika vita na tunaamini tutashinda Kupitia vita. Anasema aliye na silaha aamini kwamba silaha itamtetea, ambaye anatumia dawa aamini kwamba dawa itamtetea, ambaye anatumia kisu ajue kabisa kisu kitamtetea, anayetumia chochote kile, silaha yoyote, aamini kupitia hiyo ukombozi utapatikana, ukombozi wa Kenya. Kwa hiyo akatoa wito kwamba watu wasisafiri, watu wasitoke kwenye nchi yao, kwa sababu wana jukumu moja tu la kupambania nchi ya Kongo, wana jukumu moja la kupambania nchi ya Kongo, na wahakikishe wanapambana na ukombozi uweze kutokea. So hayo ndio ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, na niseme kwamba sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine nitakapokuletea na kukusogezea taarifa nyingine. Asante.